Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Ambazo tunawachukulia, kusema kweli, kitendo hiki kitendo kibaya, na wamefanya vitendo hivi katika nyakati ambazo jeshi la polisi liko katika operesheni kali ya kudhibiti matukio ya mwendo matukio haya ya makosa hatarishi barabarani. Sasa kwa sababu wamefanya makosa kama hayo, na kwa mamlaka tulio nayo, hawa madereva wote wawili tutafuta leseni zao za kuendesha magari kwa kipindi cha miezi 6. Hawataruhusiwa kuendesha vyombo vyote vya moto vinavyotembea barabarani kwa kipindi cha miezi 6. Na endapo watataka kuendelea kuendesha magari, watatakiwa kwenda kusoma katika vyuo vinavyotambulika kiserikali, vyuo vya udereva. Watasoma katika muda unaotakiwa, na baada ya kumaliza, endapo watataka kuendesha magari au kupata leseni, watarudi kwetu tena ili tuweze kuwafanyia utaini, na tukijiridhisha kwamba ni madereva sasa wazuri, wanaweza kurudi tena barabarani, wamebadilika, wanaweza wakaendelea kuendesha magari. Kwa hiyo hawa hawatakuwa wenzetu barabarani kwa kipindi cha miezi 6. Leseni zao zote zile tumefuta madaraja yote. Hapo walipo hawaruhusiwi kuendesha hata bajaji, hawaruhusiwi kuendesha hata pikipiki, hawaruhusiwi kuendesha gari. Aliyekuwa akionekana kwenye video clip akifanya vitendo vya ovyo kabisa barabarani, anakimbiza gari, ana overtake magari yaliyoko mbele yake katika maeneo hatarishi pasipo kuchukua tahadhari yoyote. Ndio huyo hapa wa kampuni ya New Force ambaye anaitwa Mbaraka Shomari. Huyo hapa. Wa pili wa kampuni ya Luwinzo ndio huyo hapa. Hii inaweza ukaonekana nembo yake kampuni ya Luwinzo. Sasa ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wale waliochukua hii video clip na kutuweza kuturushia ili tuweze kuifanyia kazi. Nipende kutoa wito kwa watumiaji wote wa barabara, nitoe wito kwa makundi yote, tukatae mambo ya mwendo kasi. Pale tunapoona baadhi ya madereva wanaenda kuvunja sheria za usalama barabarani, tutoe taarifa mara moja. Na sisi jeshi la polisi ambao tunakerwa kabisa na vitendo kama hivi, tuko tayari kabisa kuweza kuchukua hatua. Na kimsingi pale kwenye ile eneo la Mlima Kitonga, madereva, askari wetu wa usalama barabarani wapo. Vitendo hivi vinafanyika wakati mwingine mara baada ya kuwa wamewaacha askari. Wakishawaacha askari hatua mita kama 800 au 900, ndipo wanapata nafasi ya kufanya vitendo kama hivi. Na jeshi la polisi tunaendelea kujiimarisha zaidi.